Leo ni mapumziko, lakini sio sikukuu, mapumziko tu. Kabla sijaongeza walau dakika 5 ili tukapumzike, wa biriani akapige biriani, wa pilau akapige pilau. Maneno yangu ya awamu ya pili nianze na kumpongeza Mheshimiwa Rais tuliyekuwa naye kwa lugha alizokuja nazo. Nampongeza kwa lugha alizokuja nazo, zinaonyesha anakuja kutuongoza, haji kututawala. Narudia, kwa lugha alizokuja nazo Mheshimiwa Rais tumezisikia, zinaonyesha wazi kwamba anakuja kutuongoza, haji kututawala. Utawala una matatizo yake. Kuna aya japokuwa maana yake sijui, innal muluka idha dakhalu qaryatan afsaduha waja'alu a'izzata ahliha adhilla. Sasa tumuombee dua, tuongozwe na wale wote viongozi kuanzia ngazi za chini mpaka kwenye uongozi wa familia. Tuwaongoze watu wetu, tusiwatawale, na wao akili wanazo. Maneno haya yahitaji irabu. Utawala una matatizo yake na uongozi una raha zake. Sio mada yangu, tutasema siku nyingine nikija tena tuje tuzungumze utawala na uongozi. Lakini nataka niwaambie kitu kimoja katika Surati Al-Hujurat, kipande katika aya, watanisaidia akina Sheikh Abdallah. Bi'sal ismul fusuqu ba'da al-iman. Hii aya mansukha. Sheikh anasema sio mansukha, haijafutwa. La qira'atan wala hukman. Ubaya wa jina ni mtu kujiita ama kuitwa jina linaloashiria ufasiki, uchafu wa matendo baada ya kushaipokea imani. Dawa zetu tunaitana majina mabaya. Tukipiana hadithi unasema hadithi hiyo kapokea nani? Hii aya sasa. Tuache kuitana majina mabovu. Na bahati nzuri wengi tunawaamini ni wasomi wa dini, Allah amewapa ilmu, na ilmu ni amana. Hebu itumike ilmu vizuri katika kuitengeneza jamii, isitumike ilmu katika kuigawa jamii. Waislamu hatuna nguvu, Waislamu hatuna kauli, Waislamu hatuenjoy, kwa sababu walimu zetu, wasemaji wetu, baadhi yao wanashindwa kututengeneza lugha za kutufundisha dini. Hebu nihamasishe kwa lugha yako, kwa ulimi wako nikusikilize, na wala usinikimbize kukusikiliza kwa lugha zako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema katika sura ya 3 Ali Imrani aya nambari 103, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Tusisome kama jogging kila siku tumo. Tazama lugha aliyoitumia Mwenyezi Mungu katika hii aya. Shikamaneni katika kitabu cha Mwenyezi Mungu na miongozo ya mtume wenu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nyote mbele, pointi nini? Wala tafarraqu. Hili ndio tatizo. Allah akusema wala takhtalifu, kasema wala tafarraqu. Ni lugha mbili tofauti. Musiishi makundi makundi. Ai wala ta'malu kulla ma yuaddi ila furqatikum, musifanye chochote ambacho kitasababisha musambaratike, mumegeke megeke. Tafarraku, ikhtilafu zimo. Leo unakwenda mahala unamkuta mtu eti msomi, mishipa ya shingo imemsimama, wanabishana kwenye kusujudi, inatangulia mikono au magoti. Yani tubishane hili ili nalo lisababishe ugomvi. Huyu mbona kasujudi katanguliza mikono, huyu kasujudi katanguliza magoti. La haula wala quwata illa billahi al-ali. Wazee wangu na vijana wenzangu, elimu haihitaji nguvu. Mara nyingi napenda kusema hivi, nguvu kazitumie uwanja wa Taifa, watu wasiingie bure. Elimu haihitaji nguvu.
Nguvu zina mahala pake, na ukipenda kutumia maguvu kila mahala mpaka mke atakushinda kukaa naye. Wewe unafikiri kila kitu chahitaji nguvu? Elimu yenyewe yajieleza. Ukisoma upati tabu. Na moja katika siri za kujua kusoma, uwe na maarifa. Unaposoma, soma elimu huru na wewe moyo wako uwe huru. Watu wengi wanakosa maarifa, hawasomi huru, elimu huru. Hata akiuliza tayari ana jibu lake akaweka mfukoni. Ukishampa jibu anatoa jibu lake, analinganisha na la kwako, linaendana. Hatuwezi kujua kusoma. Unasoma, una mitazamo yako, unakwenda kwa Sheikh Abdallah kusoma. Ukiona kasema kitu ambacho kita mweupe hajui chochote, kwa sababu kapita mapito tofauti na wewe. Tuache mitazamo hii. Hii dini ni nzuri. Usije ukaichukua dini hii kama vile mtu aliyechukua dhahabu akaizingiriza katika tambara la deki, alafu anamwambia mtu chukua zawadi. Hawezi kuchukua kwa sababu kaliona tambara lina kinyesi, lakini kumbe ndani kuna dhahabu. Sasa ndiyo sawasawa na Uislamu, ni chombo, ni dini tamu kupita maelezo, lakini inatoka katika kinywa gani? Maneno maarufu sote twayajua, maneno ya tabi'iyun jalil Muhammad ibn Sirin aliposema inna hadha alilma dinun fandhuru mimman ta'khudhuna dinakum. Maneno kama haya alipata kusema Imamu Malik ibn Anas aliposema inna hadha alilma dinun falyanzur ahadukum mimman ya'khudhu dinah. Imekuja katika riwaya hizo Imamu Malik na tabi'i huyu Muhammad ibn Sirin. Mabwana, hii ndiyo dini. Lazima ujue wapi unakwenda kusoma. Na Mungu mwenyewe kitabu cha Qur'ani kakifungua kwa surati al-Fatiha, lakini itazame ala ikhtilafi ulama. Wengine wanasema aya ya kwanza ni bismillah, wengine wanasema aya ya kwanza ni alhamdu. Hayo ni masala ya darasani, tunawaachia mashehe. Lakini iangalie alhamdulillah, Mungu kafungua na neno gani? Arab. Na ndipo mashehe tunaposhindwa hapo. Allah akasema alhamdulillahi rabbi, katumia lugha hiyo. Anayafungua kitabu chake Allah subhanahu wa ta'ala kwa kujitangaza kwamba yeye ni mlezi. Ulezi, kumpa mtu ilmu akajua vitabu vyote vya duniani, wala sio sababu, hata shetani anajua, lakini kalelewa. Tunapofeli ni kwenye malezi, tunafikiri elimu nyingi sana ndio itatusaidia. Hapana, lazima kuwe na malezi. Uislamu una break. Inafika wakati huyu nani? Huyu Muislamu mwenzangu namtamkiaje maneno machafu? Hapa tumetofautiana, nitafanya hivi, nitamwacha peke yake. Tukitoka kwenye tulichotofautiana twarudi tena. Alipata kusema hata mufti wetu wa Tanzania marhum Sheikh Hemed bin Juma bin Hemed, leo watu inafika wakati wanachunguliana kwenye mikono, umefunga wapi ili ya kufuata, umeweka kifuani, chini ya kitovu, chini ya kitovu, katikati hapa, kati ya kitovu na kifua. Jamani, haya nayo yatusumbue, haya nayo yawe matatizo. Ugomvi nao unakwenda raka 8, raka 20, raka 40 za tarawehe. Kesho kutwa tu utaona ngenga zinakuja. Ngenga ndio aloitaja Mungu katika Qur'ani, Kiswahili cho ngenga. Walaqad sarrafna fi hadha alqur'ani linnasi min kulli mathalin wa kana alinsanu akthara shay'in hiyo jadala nini? Si ngenga? Ndio tatizo letu. Allah anasema wallahi, kwa hakika tumechambua chambua ndani ya kitabu cha Qur'ani kwa ajili ya maslahi ya watu kila kitu. Tatizo la mwanadamu kazidi mno kwa ngenga, yani ubishi umezidi. Ndio yale wanayosema mimi kusoma sijui lakini siongopewi. Ebo, yani hujui kusoma alafu siongopewe, si ndio mnaongopeana huko? Yani mtu ili mradi anaamua kuwa ni mbishi. Jamani, atil qausa bariha, tunapokwenda mwituni upinde na ile mishale tumpe mtaalamu wa shabaha.
Using'ang'anie imamu Sheikh Abasi kwa sababu mimi ndio imamu wa Mtoro, upinde nipe mimi najua bismillah, itaisha yote na kitoweo hatupati. Si jambo lako, kila mmoja ana position yake. Tunapofika katika masala ya kielimu, tuwaachie wasomi wenye elimu, lakini pia tuwe na tofauti, tuweze kutofautisha kati ya mwanawachuoni na dai. Leo mpaka dai na yeye anatoa fatua. We muhadhiri, simama katika kazi yako na Mungu atakulipa. Kazi kubwa unafanya. Waltakun minkum umma yad'una ila alkhair. Hivi we kazi yako muhadhiri, masala ya fatwa waachie wanawachuoni. Hebu jitambue. Walikulli fardi min alafradi wa asafa lahu daurun walakin la yuaddihi. Fumbeni masikio kidogo. Haya maneno yameyasema msufi mmoja anaitwa Ibrahimu al-Adhami. Kwa wale wasiopenda tasawufi waniache hapo kidogo. Kila mtu katika Uislamu ana nafasi yake ya kuchangia Uislamu kwenda mbele. Tatizo lililopo, watu hawasimami katika nafasi zao. Tanuia radhi Sheikh Abasi, maimamu nyinyi, maimamu visanduku vya sadaka mnakaa navyo nyinyi, adhana wewe, Fatiha wewe, kipa na beki na kuwaje? Tugawane position. Mungu anaweza, wa huwa ala kulli shay'in qadir. Mungu anaweza kila kitu, lakini katufundisha ndani ya Qur'an, wa inna alaikum lahafidhina kiraman. Akamwambia wewe simama katika kuandika mema, wewe andika maovu, wewe simamia mvua. Kawagawa wale, anaweza mwenyewe. Tunafundishwa kugawana majukumu, kaa unapoweza. Na hata hiyo adhana baba, ukiona uwezi acha, usitulazimishe kutukera. Allahu akbar, Allah, tuache. Kila kitu kina nafasi yake, kila mtu akae katika nafasi yake. Uislamu utakwenda. Wewe si bouncer, wewe kazi yako tumia nguvu zako katika kulinda viongozi wako wa dini. Usiutumie ubaunsa wako na unataka kutoa fatwa. We mbavu, sio shehe, jitambue. We mbavu, sio shehe. Mbavu naye anatoa fatwa, anasimama kule, unamsikia shehe, unatuzingua, kaa chini. Bouncer, ha! Bouncer naye anamkataza shehe. Shehe kakaa darasani kusoma, wewe ulikuwa unabeba mizigo ni MC, unamwambia shehe kaa chini, anaamrishwa shekhe. Wallahi Uislamu tunauharibu. Na hawa watoto wanakuwa hivyo. Watu wa adabu wanasema alwaladu ibnul bi'a yatba'u bitabaiha, mtoto ni mwana mazingira, anajengeka kitabia kutokana na mazingira anayolelewa nayo. Mtoto akiona analelewa katika mazingira ya matusi matusi, hali ndio itakuwa hiyo. Mtu mmoja anasema, naam, idha raaita rabbal baiti bitubuli dhariba fala ta'jabanna idha raaita alwalada laiban. Ukimuona kiongozi, baba mwenye nyumba, baba watoto, mpiga ngoma, usishangae ukimwona mwanawe ndio mchezaji. Kitu cha kawaida. Innal irqa dassas. Ni waombe Waislamu wakati wa kurumbana katika masailu ilmia na kutukanana, kupeana hoja, kuzungumza, hilo ni suala la kawaida, lakini sio kutukanana na kuimega jamii ya Kiislamu. Wala tafaraku. Mungu anasema tusiishi makundi makundi, tuwe Waislamu. Ikhtilafu zipo katika dini na vitabu vyazungumza hivyo. Bahati mbaya tuliyokuwa nayo, tumekuwa mahodari wa kununua vitabu na kuwa navyo ndani, lakini hatuvisomi. Mtu anaweza akabisha kitu ndani mwake kwenye kitabu alichokuwa nacho yamo. Leo watu wananunua vitabu kwa sababu fulani, na vijana wangu wapo hapa ambao nimepata kuwasomesha miaka ile kule Furkani pale kwa mzee Mnenge. Nilisema neno siku moja, basi hicho kitabu watu walikuwa wanakuja kupapania kununua kwa sababu kina kitu hicho, hana shida ya kile kitabu. Kuna kitu nilikisema, kuna kitabu kinaitwa, wazee wetu walikuwa wanaita robo, Muqaddimatul Hadhrami. Katika jumla ya sharhi zake kuna sharhi inaitwa Bushra al-Karim bi sharhi Masaili Ta'lim ya mwanachuoni Said Muhammad Baashin rahmatullahi alayhi. Alipofika katika kuzungumzia kwenye tashahud, kitabu cha madhhabu ya Shafi, Katika tahiyatu alisema atanyanyua kidole chake anapofika katika neno illa Allah. Tena akasemaje? Bila taharikin, yule mshereheshaji, pasina kukichezesha chezesha. Hiyo mukaddima. Bushra al-Karim, juzu ya kwanza hiyo kama sikosei. Sheikh Said Muhammad Baashin akaweka taaliki yake yeye akasema, kama thabata adamu tahariki thabata aidan tahariku, kama ilivyothibiti hadithi ya kuziwia kutotikisa, imethibiti pia hadithi nyingine ya kuruhusu kutikisa, nayo ipo katika Sunani ya Abi Daud kwa wale wasomaji. Sasa nilisema neno hilo siku moja kiushikaji ushikaji, basi vijana walitangaziana, walikuwa wanavamia Kariakoo, kitabu kilinunuliwa kweli kweli, wanaenda kutafuta mahala kwenye kutikisa kidole. Shekhe, kitabu kizima unaenda kununua kwa sababu akitikisa kidole tu. Ah, mabwana, hebu tufikirie hivi. Yaani hapo kinachotafutwa nini? Ili kitabu chenu chenyewe kinasema hiki hapa ndio kinachotafutwa hicho. Hapana, tusiende, tusisome kwa ushabiki, tusome kwa lengo la kupata ilmu. Hii itatusaidia, itatujenga. Leo mpaka matajiri, ugonjwa huu wameingiziwa mpaka matajiri. Matajiri wanasaidia watu wa mitazamo yao. Anakuambia mimi natoa sadaka, lakini anaangalia nani ampe sadaka, mtazamo wangu nitakupa wewe, haumo kwenye mtazamo, wewe haumo. Tumefika hapo. Watu wanasaidia walimu wa madrasa, wanaangalia mwalimu huyu anahusika na mtazamo gani. Subhanallah. Niwaombe kwa sababu muda umekwenda na leo siku ya mapumziko, hebu tubadilike. Na sisi tunaojiamini sisi ndo akina maamuma lillahi taala, tusikubali kuyumbishwa. Ifike wakati uamini hiki shekhe katuambia ndiyo ilmu, hiki shekhe katuambia akili yake. Kuna vitu viwili tofauti, eh? Kuna elimu na akili ya shehe. Kuna vitu vingine mashehe wanatulazimisha akili zao, na ndio maana wanawachuoni wanakuambia hakuna mwanachuoni hata mmoja ambaye shekhe wake ni mmoja. Mwanachuoni huyo hamna, ni Mtume sallallahu alaihi wasallam peke yake, Imamu Nawawi. Kwa hiyo tubadilike, tushikane, tusaidiane pale tunapoona twatofautiana, basi kila mmoja amwachie mwenzie kwenye jambo lake na tuvumiliane. Wasbiru inna Allaha ma'as sabirin, tuwe wavumilivu. Mwisho wa maneno yangu, na watu wanaondoka. Pia kuna kijana hapa nilimsahau, ilibidi nimtangaze mwanzo. Wakati ninaingia nilimkuta hapa anasilimu. Muone huyu vijana wenzangu, sogea hapa. Vijana wenzangu na nyie wakubwa ambao mwauza kanzu, atafutiwe kanzu nzuri huyu. Hizi zama nyingine tena sio kanzu zile za Bukujero, atafutiwe kanzu St. Rose, mashallah. Hao ndio katika wale walmuallafati qulubuhum. Tuwatazame wakati michango inaendelea. Nimwachie hapa katibu atangaze jina lake, alikuwa anaitwa nani? Katibu aje kutangaza jina lake, alikuwa anaitwa nani? Alikuwa anaitwa Daudi Mwita Elias.
Dhehebu Roman Catholic.
Alikuwa katika Roman Catholic.
Sasa hivi jina
Leo amependa jina la Yusuf Ibn Mwita. Alikuwa Daudi Mwita, sasa Yusuf Mwita, katoka katika Roman Catholic. Karibu sana Waislamu, hata takbir hamna? Takbir, la haula wala quwata. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alayhi wa sallim. Tumuomba Mwenyezi Mungu kila mmoja mwenye mambo yake Allah amkidhie, ampe kila yaliyokuwa mazuri na atupe nasi yaliyokuwa mazuri. Mwenyezi Mungu amlinde, amhifadhi katika imani yake na maisha yake. Kiongozi wetu, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amsimamishe katika kisimamo madhubuti anachokiridhia mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amwepushe na kila mabaya mazito asiyoyatamani.
Baada ya kuyasema haya, nimkabidhi imamu atufanyie dua. Wassalamu. Do. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار. اللهم اغفر لنا وارحمنا وتجاوز عما كان منا، إنك تعلم ولا نعلم وأنت علام الغيوب. اللهم إنا لا نسألك رد القضاء بل نسألك اللطف فيه. اللهم ربنا إنا لا نسألك رد القضاء بل نسألك اللطف فيه. اللهم إنا لا نسألك رد القضاء بل نسألك اللطف فيه. اللهم ربنا نور حياتنا وبارك أرزاقنا واختم لنا بالصالحات أعمالنا. أنت المستعان وعليك التكلان ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وحل منا جميع العقد يا الله، وحل منا جميع العقد يا الله، وحل منا جميع العقد يا الله. اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين بفضل الله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله.